Hata
Siku chache zimesalia kuelekea mwaka mpya, lakini maswaibu yaliyomkuta Dorcas hakutarajia kuwa yangelitokea usiku baada ya kumkaribisha mumewe ndani kwao akidhani kuwa anakuja kwa mambo ya heri, kumbe ana ajenda nyingine juu ya masikio yake.
Ilikuwa mida ya saa 5 usiku. Ndo huyo Chacha akaja akagonga mlango. Alipogonga mlango nikamfungulia. Nilipomfungulia akaniuliza kwa nini unazima simu usiku? Nikamwambia mimi mbona ni kawaida yangu kuzima simu usiku, maana mimi nikilala sipendi usumbufu. Akanambia naomba uwashe hiyo simu, nikaa nimeiwasha. Akanambia nitajie password, nikamtajia. Akaifungua, akanambia kaa hapo. Nikakaa, ndo akaanza kunioji. Wewe kwa nini unanisumbua? Maana ugomvi wangu mimi na yeye ni wa muda mrefu, naweza nikasema hivyo. Tumeanza kusumbuana toka muda. Kwa hiyo akaniambia mbona wewe unanisumbua sana? Sasa saa hizi nataka nikukate masikio ili ubaki wa kwangu peke yangu. Ndio hivyo akachukua kisu akaanza kunikata masikio.
Dorcas anasema kuwa licha ya kukatwa masikio, lakini pia anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunusurika kuuawa, kwa sababu nia ya mumewe ilikuwa nyingine, pengine hata kutoa uhai wake.
Akanambia we tulia, maana ukiweweseka hapa ukinisumbua sumbua na kupiga kisu cha tumbo. Kwa hiyo ikabidi mimi nitulie. Nikabaki najing'ata tu na kugumia kwa maumivu basi.
Ndugu wa dada huyo licha ya kushangazwa na kitendo hicho, lakini wakalaani unyama huo.
Mimi huyu kama mpwa wangu, na niliposikia habari za kwamba amekatwa masikio, ni jambo ambalo haliwezi kuvumilika. Yako mambo mengine ambayo unaweza kuvumilia mtu kaona hili ni jambo la kawaida. Kweli shida zikuwepo toka mwanzo, matatizo haya na yale, lakini tulikuwa tunapatanisha yanaisha. Lakini kwa jambo kama hili amefikia hatua ambayo ni mbaya, ni ya uaji.
Kaimu kamanda wa polisi mkoani Rukwa amekiri kutokea kwa tukio hilo, huku afisa ustawi wa jamii katika manispaa ya Sumbawanga akitoa wito kwa wanaume kuacha kujichukulia sheria mkononi.
Mnamo tarehe 28 mwezi wa 12 majira ya saa 6 usiku huko Sumbawanga asilia nyumbani kwake, kata ya Sumbawanga asilia, tarafa ya Rwiche, manispaa ya Sumbawanga, mkoa wa Rukwa, Dorcas daughter of Richard, miaka 23, kabila Mkwaya, mkulima na Mkristo, mkazi wa Sumbawanga asilia, alijeruhiwa kwa kukatwa masikio yote mawili kwa kisu na mume wake na kumsababishia majeraha makubwa mwilini mwake. Kisha mtuhumiwa huyo alitoroka.
Kwa hiyo ni vizuri kabla hujachukua sheria mkononi ya kukata masikio, ya kupiga, fika kwa ajili ya ushauri, ushauriwe, usaidiwe.
Upo usemi usemwao ndoa ndoano, kuolewa ni shangwe, lakini kuishi ni kitendawili. Brown Lawi Mtawa, Star TV.